Mazingira yetu haya Tanzania. Mtandao. Halo. Bwana nini mwanangu? Nini tena? Vipi simu yangu bwana? Simu yangu bwana. Bosa, hii simu yangu. Simu yangu hiyo. Yaani naweza kuambia, yaani hiyo simu hiyo wewe utaiona tena. Sawa basi. Simu yangu hii simu yangu hiyo bwana. Mimi nakwambia hiyo simu hiyo utairudisha wewe mwenyewe.
Sasa babu vipi?
Wewe kwamba utaileta mwenyewe, wewe subiri.
Watu wengine hapa unamnyang'anya mtu ambao hujui kama ni. Sasa mimi nakwambia subiri, mimi naenda kupigia rubani. Hiyo simu lazima irudi.
Kesi kudadeki naenda kujuta bei nafuu yani kwa kwanza napita pale kwa mangi alafu anige kwanza hapa kwanza nikague yani. Jenga ndani yani kaja kujua maboma hapa sasa hivi. Kwanza yani hapa nishapata hela ya kula hapa kioski yani wanangu wote wanakula bangi leo na juisi yani.
Mimi hapa ni nani? Simu ya watu. Simu ya watu jamani. Kazi ya wazazi mwenyewe. Nitafanya nini mimi leo? Nimeumbuka mimi na masimu ya wizi jamani. Basi nakuomba urudi tena. Nakuomba urudi tena. Nimekoma mimi. Mamangu, kwa nini umenizaa mimi mama? Naomba urudi. Tanzania na wizi mbaya kwa kweli. Wauni wenzangu, tuacheni wizi sisi jamani. Namrudia ustazi.
وقل الصدق وانقطع الرجاء، تغيرت المودة
Ustazi. Ustazi.
Eh.
Mimi nimeshindwa sasa.
Nini tena?
Chukua bwana, nisamehe, naomba unisamehe.
Ah, wewe nenda nayo. Hiyo simu nimeshaikuachia ipeleke. Mimi sitaki tena.
Hapa tunaheshimiana bana, nilikuwa sijajua kama nakujua, kumbe nakufahamu.
Nenda nayo. Kwa nini?
Ila nimejifunza sasa, nilichokiona sijakiona toka nimezaliwa kwa mama yangu yani. Mimi nasema ukweli na niuma sana.
Sasa mimi hapa kitu kimoja nakuomba nipige kofi hivi.
Naomba unisamehe.
Kofi moja. Hapo uko tayari?
Nisharudi. Nimekurudishia simu yako bado.
Basi nenda, mimi utakiwa urudi.
Nipige bana, si nipige basi aishe.
Wewe nenda.
Bro nipige bana.
Nenda. Wewe umejifanya bingwa, wewe nenda.
Bro samani bana bro.
Wewe nenda.
Naomba unipige kofi hilo lakini sio la nguvu.
Sirudie tena.
Mzazi bana, naomba unisamehe bana.
Haya, wasalimie.
Unisamehe kweli.
Nimekusamehe.
Takipata na kitu aina wote.
No, okay, hamna shida.
Yaani
Sawa, ila usirudie hiyo issue.
yaani hapa yenyewe naenda kuokoka, sijui nimrudie nani yani.
Ila sasa salimia, wasalimia.
Mimi hapa mimi mjini hapa sina kazi, yani raia ni ndo nimeamua kufanyia.
Nice. Chapa raba sasa.
Haina noma bro, naondoka kama hivi. Ila sasa nigata 10,000 basi nikaishi hapo ni aje.
Ondoka.
Ngoja kwanza.
Watu wengine bwana. Watu bwana.
Wewe inakuwaje mwanangu?
Swali kama kawa.
Kama kawaida. Mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Vipi mbona kama una jazba hujakaa sawa vipi kuna shida?
Kuna jamaa hapa bwana asikanibia simu bwana.
Eh.
Sasa hapo sijui kaona kitu gani huku sasa ikabidi anirudishie. Mimi nakwambia nyumbani noma.
We. Yaani kachukua.
Sio nyumbani labda yale majanga sijui kuloga loga hamna.
Ah.
Sina mfano nini nani.
Kwa hiyo ile simu yako ile atachi ile.
No. Kidogo tu, simu kidogo.
Simu cha batani kile.
Lakini mimi sikuwa na wasiwasi.
Ah, na shida siku hizi nasi unajua line mtu akikuchukulia simu mchawi line.
Nimepiga dua, sio uchawi tena, dua.
Eh? We. I see. Kwa hiyo sasa hapo ulipofikia umkamata au?
Nimeamua tu nimsameni, ila kidogo nimdunde nyundo.
Ah.
Kakimbia, simepishana naye hapo.
Ah, kuna dogo nimekutana naye hapa anahema kweli yani anaonekana kama vile huko.
Kidogo yani.
Eh.
Ndio hivyo.
Umetoka naye na nyundo. Nduki akaishia.
Nani amempiga? Nani amempiga?
We.
Kati ya huyu na huyo hapa.
Oya vipi mbona mnakuja tu hapa kusielewi?
Ah, huyu jamaa anampiga dogo bila tatizo,
Nini hapa?
Hebu sikiliza.
hatuelewi shida nini.
Hebu ngoja ongeeni kistaarabu kwanza.
Sikiliza nikwambie. Wewe ni mzazi wa huyo ni nani?
Mimi huyu mdogo wangu.
Mdogo wako.
Eh.
Sikiliza nikwambie.
Eh.
Wewe kanikutana njiani.
Mhm.
Kanibia simu yangu ndogo.
Yeah.
Unaona? Sasa sijui kaenda huko kapata majanga gani kabidi anirudishie.
Eh.
Ya sasa hapa pamoja na kurudishia na ndai 10,000.
Amna bana sikia. Ngoja na mimi niongee.
Kweli hiyo ni haki?
Oya ngoja kwanza kwa step basi utaongea dogo.
Ana bado anakudai tena 10,000 juu.
Andai 10,000.
Simu amekuibia bado anakudai 10,000 juu.
10,000 juu.
Ndio ukachukua uamuzi wa kumpiga.
Kachukua nyundo, ikabidi nichukue nyundo kama hii hapa. Unaona?
Eh.
Nikataka kumkongoa naye akanikwepa.
Hebu ngoja kwanza hii nyundo hebu tumia kwanza busara kwa sababu wanakuja
Akakwepa. Mimi na
Ngoja
hapa huyu amekuja
hasira.
kwanza ngoja.
analia lakini
Ngoja. Kwa nini umeiba simu ya watu?
Ngoja na mimi niongee. Huyu jamaa bana nimekutana naye pale alikuwa anakojoa katika harakati za kukojoa bana. Akadondosha simu sasa mimi naambia bro umedondosha simu. Anaondoka sio alikuwa anaongea na simu kubwa mimi sielewi.
Oya acha kulia basi kwanza unatoa maelezo kwanza alafu tunaendelea na mambo mengine.
Ongea kwa sauti.
Eh?
Sasa alipokuwa anaongea na simu mimi nikamwambiaje bro umedondosha simu yako?
Mm.
Akawa ananiambia bana wewe nini bana. Sasa mimi nilikuwa naondoka na ile simu, kuondoka na ile simu mimi nikafika hapo mbele nikashangaa simu imeniponyoka imepaa hewani. Sasa ndo nimekuja kumwomba msamaha hapa nikamwambia bro nisaidie hata 10,000 basi nikaishi. Ananipigia makofi mimi.
Huyu jamaa muongo sana huyu bwana.
Nimejua ni
Wewe umeniokotea simu wewe wakati umefika pale umenikaba afu ukaondoka na simu yangu.
bro bro unajitetea bro, wakati mimi nimekuta pale unakojoa mimi nikachukua ile simu na kuambia bro umedondosha simu hutaki kunielewa unaendelea kwenda ndo nikakufuata kwenye ofisi yako hapa unanisingizia mimi basi mimi.
Huyu jamaa muongo sana. Huyu jamaa muongo sana. Amekutana muuliza amekutana kitu gani?
Oya kwa hiyo ulivyokuja na huyu kwa niaba huyu ndo kashachukua simu ya watu kwamba mmekuja kurejesha simu ama inakuwaje? Maana mmekuja kikatili kweli yani.
Ni kaja dogo analia nyumbani.
Ah.
Eh, kaja analia, wewe nimepigwa. Nini shida nimepigwa?
Au ndo labda mnashirikiana sielewi kwa sababu
Hatushirikiani ila sasa yeye amekuja analia. Ndio maana ngaja nijue tatizo nini.
bwana kilichokuwepo ni simu ya mshikaji imeondoka. Naona nyewe mmekuja kisintofahamu. Wewe umekuja kwa jazba lakini ulikuwa hujui kinachoendelea. Udogo amepigwa kwa sababu kachukua simu ya mtu.
Kwa sababu ya simu ya mtu.
Eh, na anadai kwamba kuna 10,000 anadai.
Anadai 10,000, wewe unadai 10,000 ya nini huku tena?
Eh.
Nilimwambia nisaidie kwa sababu mimi niliokota ile simu ni raia mwingine ameokota babu. Asingemrudishia ile simu. Kwa hiyo mimi nimeokota ile simu nikamwambiaje? Bwana nimekuletea simu yako hapa naomba unisaidie. Unisaidie hata 10,000 japo hata nikaishi. Amenikazia kinyama na makofi amenipiga na mangumi ya kichwani hapa inaniuma. Maana mimi
Huyu jamaa muongo, jamaa muongo sana wewe.
Kwa hiyo ina maana kuliko toka ulikuwa unategemea hapa mjini kwamba ukija unaiba alafu maisha yanaendelea, si ndio maana yake?
hapana bro.
Hapa tumekuja kusuluhisha hili tatizo hapa. Dogo analalamika 10,000 10,000 10,000 10,000 ya nini?
Sasa 10,000 ya nini? 10,000 ya nini?
Sasa wewe hivi unaweza kaibiwa alafu mpe mwizi 10,000.
Sikiliza nikwambie brother.
Eh?
Sikia. Sasa nataka 10,000.
Eh.
Haya mimi ngoja niingie.
Wewe mpe hiyo 10,000 tujue moja hapa maana
Hata 5 bro kama.
Unatoaje 10,000?
Mwanangu mbona